Yeah, so umekuwa ukicheki cheki hizi stori za Pastor Mackenzie?
Oh Lord. Nikikwambia nilikuwa nimeinvitiwa kwa hiyo church, hata utakataa.
Yeah.
Yep.
What?
Pastor Mackenzie.
Yep. Si ni Mombasa ama Coast?
Yeah.
Yes.
Malindi actually.
Malindi.
Who invited you?
Well, it's a friend to my mother. I grew up in a society yenye ina believe mapastors ndo wako na say.
Yeah. Najua.
So kuna wamama wetu ama the older generation of our parents, they used to believe that bila maombi ya pasi kidogo utaomoka.
Yeah, blessings hazitakuja.
So nakumbuka there's a day she approached me, akaniambia, "Najua we ni kadem ka church na watu unionanga mi siendangi church.
Yeah.
Bana, nimeokoka, mi napenda God mbaya sana." And most of the time mi hupenda kuhave banters na mama yangu because I would say kitambo, like, she would probably believe in those things. So when a friend of hers came, akaniambia, "By the way, kuna pastor anaitwa Pastor Ezekiel na ni wa Coast huko Malindi. Nilikuwa huko kesha for 7 days." Niko like, "Kesha 7 days?" Akaniambia, "Yeah, and I would love to take you along." Niko like, "Mbona mimi?" Akaniambia, "No, ni venye tu naona unapendanga."
Oh, so hii yako ni Ezekiel, si Mackenzie.
Yes, Ezekiel. It's si Mackenzie. So it was Ezekiel.
Oh, okay.
So when nimeona amekuwa arrested, nilikuwa like, whoo.
Yeah. And huo nini, best ya madhako, is she okay?
She hasn't even spoke to me.
Is she okay as in she's alive?
Yeah, she's okay because she's back in Nairobi. And apparently huwa wanatuma mabasi zinakuja Nairobi, zinabeba wasee, zinawapeleka hadi Coast.
Yeah, okay.
And na ni madem na wamama ndo mostly ni mavictims.
Alafu mostly ni madem. Yeah. Na kwani nafikiria nyinyi mnakuwaga easy to manipulate when it comes to cults?
To twist.